Serikali imeendelea kutekeleza kwa vitendo azma yake ya kuongeza wigo wa fursa za masomo ya elimu ya juu kwa Watanzania. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka miwili, fursa mbalimbali za masomo zimeongezeka kama ifuatavyo. Moja, nafasi za masomo katika vyuo vya elimu ya juu katika programu za shahada ya kwanza zimeongezeka kutoka 157,770 mwaka 2020-2021 hadi 172,168 mwaka 2022-2023. Ongezeko hili ni la nafasi 14,398 sawa na asilimia 9.1. Ni ongezeko kubwa sana kwa vyuo vya elimu ya juu unapokuwa na ongezeko kama hili ndani ya muda wa miaka miwili. Programu za masomo ambazo zimeruhusiwa kudahili wanafunzi wa shahada ya kwanza zimeongezeka kutoka 686 mwaka 2020-2021 hadi 757 mwaka 2022-2023. La tatu, wanaodahiliwa katika shahada ya kwanza wameongezeka kutoka 87,934 mwaka 2020-2021 hadi 113,383 mwaka 2022-2023, hii ikiwa ni sawa na asilimia 28.9. Hili ni ongezeko kubwa sana, halijawahi kutokea toka Tume ya Vyuo Vikuu ianze na toka tulipoanzisha vyuo vyetu vyote. Kwa muda mfupi kama huu kuweza kuwa na nafasi nyingi hizi ambazo sasa Watanzania mbalimbali wanapata fursa ya kujiendeleza. La nne, idadi ya wanafunzi wanaosoma katika vyuo vya elimu ya juu imeongezeka kutoka 259,266 mwaka 2020-2021 hadi 295,919 mwaka 2021-2022 sawa na asilimia 14.1. Idadi hii pia tunaitarajia katika mwaka unaokuja wa masomo 2022-2023, idadi hii pia itaongezeka zaidi. Ndugu waandishi wa habari, jambo la nne katika mafanikio niliyoyasema katika miaka hii miwili ni kurahisishwa na kuimarishwa kwa utoaji wa huduma za udahili na utambuzi wa tuzo zitolewazo na vyuo vikuu.